Alright kabisa, inaitwa Olamanya kutoka kwake Master Kihaya katika Nyumbani Kagera. Unaisikiliza Olamanya, waweza kumwita mzee wa waache hoi. Mziki au nyimbo ambazo tayari zimetambulishwa kwako kupitia Nyumbani Kagera, Radio Karagwe, sauti ya wananchi. Na leo anasikika yeye mwenyewe akisema, kwa sababu kwa njia ya mtandao nimewasiliana naye na unasikiliza maongezi tuliyoyafanya mimi na yeye kupitia Radio Karagwe, sauti ya wananchi. Tunafanya vizuri kutoka mjini Kayanga, Karagwe, Kagera, Tanzania. Sasa nikuombe Master Kihaya, kama unanipata vyema, tuanze kwa kusikiliza utambulisho wako vizuri. Wewe ni nani? Umezaliwa wapi? Makazi yako kwa sasa yako wapi? Unajishughulisha na nini? Historia yako ya maisha kwa kifupi.
Kwa jina halisi naitwa Arnold, wanapenda kuniita Kabudungu. Nimezaliwa Mugaba Mulela Nshamba, nimekulia Busimba Nyakatanga Nshamba, nimesomea shule ya msingi Nyakatanga, kwa sasa nipo Mwanza. Nafanya kazi za mishemishe town huku huku Mwanza.
Master Kihaya, tuambie wewe ni kipi kilichokutuma unaimba, unaingia kwenye kazi hii ya kufanya mziki? Nini hasa ulikisikia ndani yako au kilichokutuma unasema wewe una kipaji cha kufanya mziki, na kiukweli wewe unajiona una kipaji hicho, lakini unataka mziki uufikishe wapi na wenyewe ukufikishe wapi?
Kilichonituma nifanye mziki na nijitambue kwamba nina kipaji cha mziki, ni baadhi ya marafiki zangu ambao nilipokuwa naandika nyimbo nawaita na waimbia, wanazikubali hizo nyimbo kama M10 Boy, Aidani, Gulausoni, Amoni, wote walikuwa wanakubali nyimbo zangu, wanasema I say hizi nyimbo zako ni kali, ukikomaa kwa kweli utafika mbali. Muziki napenda unifikishe mbali, yani nifikie ndoto zangu. Napenda niwe na kikundi, kama nimesha kitunga jina inaitwa Kihaya Family. Napenda niwe na vijana, tushare mawazo, tufanye mziki. Mziki ni ajira.
Na vifahamu vibao vyako viwili Olamanya pamoja na Waache Hoi, vibao ambavyo tayari vimetambulishwa kupitia Radio Karagwe, sauti ya wananchi, na kiukweli tumevisikia, na niseme hapa umejitahidi, unaimba vizuri, viko sawa. Sasa kazi ya kutunga kwenye nyimbo hizo, utunzi na maanisha kuandika maneno ya nyimbo hizo, umefanya wewe mwenyewe au kuna mtu yuko nyuma yako anahusika kutunga, wewe unaimba tu?
Kwa hilo kwa kweli namshukuru Mungu. Kwenye uandishi, kwenye utungaji wa nyimbo waga natunga mimi mwenyewe. Labda nikienda studio au nikiwa na washikaji nikiwaimbia wimbo ndo wanaweza kunishauri kwamba oi dogo, toa hiki, weka hiki, rekebisha hapa, weka hivi. Lakini kwenye vingine vyote, kwenye uandishi wote mzima waga natunga mimi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Master Kihaya, sasa kwa sababu tayari umerekodi, umeifahamu kazi iliyopo, kwanza kuanzia kwenye ubunifu, na maanisha ufikirie uimbe nini, wazo likujie, utunge, ndo huko kuandika nyimbo, alafu uende kurekodi. Bila shaka inahitajika muda na gharama pia. Kwa sababu hizo nataka kujua, unaona mziki hadi hapo ulipo unaweza ukakupeleka katika faida au ni hasara, na kama umepata faida au unatarajia kupata faida ni zipi hizo? Lakini kama kuna hasara usisite kutuambia hapa.
Huwezi kufunga biashara unategemea hasara, hiyo haipo. Kila moja anategemea kupata faida. Kwangu mimi kwenye mziki naona umeshanipatia faida. Faida ya kwanza ni kuwa maarufu, na saizi nafahamika takriban mkoa mzima wa Kagera. Huku Mwanza angalau walio wengi na wenyewe wananijua, licha sio mkoa mzima lakini nafahamika. Ukiingia kwenye game la mziki unategemea kupata faida, hasa tuzungumzie faida ya pesa, I say hapo unaweza kufeli. Hiyo ndio inaweza kuwa hasara ya kwanza. Na kitu cha pili, ukiingia kwenye mziki una majukumu mengi na yenyewe unaweza kupata hasara. Manake yawezekana ukaacha mziki ukaendelea na majukumu yale, au ukaachana na yale majukumu ukaendelea na mziki. Mziki una faida na hasara. Yaani mziki ni kama biashara vingine, lakini kwangu mimi naona ina faida.
Vipi familia na hasa wazazi na ndugu wamelipokeaje hili la wewe kujihusisha na masuala ya mziki, kuwa msanii, na sapoti yao kwako ikoje?
Kwenye familia kwa kweli wengi wamelipokea vizuri, licha wachache wanasema kwamba niachane na mziki utanipoteza, lakini wengi wananiambia kwamba nikomae na mziki, siwezi jua ya kesho. Kuhusu kunisapoti, siwezi kusema kwamba amenisapoti sana, kwa maana yake hakuna mtu aliyetoa hela yake yote kunipa kwamba nenda studio karekodi au sambaza nyimbo zako mtandaoni, hayupo. Kwenye familia Mama mimi kama mimi.
Kabla hujatupatia mawasiliano yako sasa hadi tunavyoendelea, yani mtu akupateje kwa namba ipi na kazi zako azipateje kwenye masuala ya mitandao? Nafahamu kufanya mziki kunahitaji gharama. Master Kihaya, ili uweze kufanikiwa kufika katika yale malengo ulionayo, zile ndoto za kimziki ulizonazo, unahitaji nini kifanyike kwako na nani akifanye, na kikifanyika kitu hicho au kakipata, unasema tayari mambo yamekuwa sawa, hakuna cha kukwamisha?
Nikipata meneja mwenye ndoto za kufika mbali, na hisi ndoto zangu nyingi zitatimia. Baki nitakuwa nafanya mambo mengi kwa wakati sahihi na vitu vizuri sana kupitia kwake management. Kwa mawasiliano Facebook nipo natumia Master Kihaya kama kawaida. Namba yangu ya simu ni 0684946457, yaani ni 0684946457.
Unapata nafasi sasa ya kuwakumbuka, kuwatumia salamu wanaokusapoti katika maisha yako na hasa kwenye swala la mziki, lakini kwenye maisha ya kawaida wanaweza kuisikiliza Radio Karagwe, sauti ya wananchi kwa mkoa wa Kagera. Kabla hujatuambia pia wategemee nini kutoka kwako na hasa kuja kufanya kitu cha kimziki huku mkoa wa Kagera, wataje kabla hujatuambia unategemea kuwafanyia nini, tutegemee nini nyumbani Kagera kitakachofanywa na Master Kihaya?
Kwanza nimkumbuke mama yangu kipenzi Ma Elizabeth, ningamba nti Katonda amwebembere amwebembere amuwe amani emyaka yona. Pili nimkumbuke rafiki yangu M10 Boy maarufu kama Mute, amenipigania, anapenda nifike kule nakotaka kufika. Tatu nimkumbuke dada yangu Violet, anaye nishauri sana kimziki. Nne nimkumbuke Simple D, amenipigania sana. Kwenye swala la wategemea nini mkoa wa Kagera, basi wasitegemee kikundi kinakuja kinaitwa Wakihaya Family. Ni wasanii wa Kagera tu watakuwa ndani ya Wakihaya Family. Watakuwa wangapi? Tusubiri siku ifike. Yaani napenda sana niwe na kikundi kinaitwa Wakihaya.
Kazi wange aga nigo mazima gange tauliza babi bange bonene tibaugonza ombyela tusheke omushida tujunane bonene kibaugonza nibagonza rugeho osigeho gende iwoleke bagambe byona bashoshole balalemwa balemwe mwisho balekele pia. Niwe niwe mkazi wa mama w'abana bana ba tawuliliza babiba mbija ukutuma ogende. Niwe niwe mkazi wa mama w'abana bana ba tawuliliza babiba mbija ukutuma ogende.